Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Najihesabu mwenye bahati sana kwamba tunaishi kwenye familia moja na Babu Louis, na kwa sababu hiyo nilimuomba ruhusa niandike historia yake. Kwa hiyo kwa muda nikawa nimetulia, namsikiliza na mhoji na kuandika. Kitabu hicho bahati mbaya sana kimechelewa kufika, kiko njiani. Kwa taarifa nilizonazo kinapaswa kiingia kwenye muda wa saa 8. Historia iliko kule kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu la Arusha, sio kwamba alibatiza watoto wangapi, alishuhudia hiyo haipo kwa sababu tunafahamu. Lakini huyu babu ambaye aliishi kipindi kile cha ukoloni, kipindi cha wamisionari, yeye akiwa ni kati ya mapadi wa mwanzo mwanzo kabisa wazalendo, alitumia mbinu za ajabu kidogo kuishi kwa amani na kutenda utume wake vizuri. Hizo mbinu ni zipi? Na kualika usome hicho kitabu. Huyu babu hata tangu akiwa seminari ndogo, kuna kipindi ambacho alidhani anafukuzwa seminari, na alichokifanya alienda kwa rafiki yake Padre Andrea Kivaria wa jimbo la Same ambaye ni marehemu sasa, akamuomba ampe mbinu za kuishi nyumbani baada ya kufukuzwa seminari. Lakini ilivyokwenda ni kwamba hakufukuzwa seminari. Sasa alifanya nini na nini kilichotokea mpaka yakafikia hayo, utakuta kwenye kitabu. Labda cha mwisho, yako mengi sana. Yaliyoko wale ni yale mambo ya kipekee pekee ambayo unayapata kwa Babu Louis tu. Kuna siku moja akiwa hapa St. Louis kama padri, akamwambia mapadri wenzake wote wazungu kwamba naenda kusalimia nyumbani, na kwa sababu ya usafiri naweza nikachelewa kurudi. Na alisema hivi kwa sababu kwenye rectory ambayo ndio nyumba inatumika kwenye jengo la idara ya pesa ya jimbo, ndio ilikuwa nyumba ya mapadri, kuna mlango mmoja na walikuwa wanafunga mlango saa 12 kamili jioni. Yeye akarudi kama saa 12:30 kuelekea saa 1 kasoro, akakuta wameshafunga ule mlango. Sasa nauliza, kwa nini wamejisahau? Sasa nifanyeje? Kilichowashangaza kuliko vyote, waliamka asubuhi na wako wanalala orofani, wakamkuta yuko ndani na mlango bado umefungwa. Sasa wanajiuliza Padre Louis amekuwa Yesu baada ya ufufuko? Ilikuwaje? Soma hicho kitabu, kitafika mara. Kwa hiyo nitawasihi sana, na kwa mapadi, umri, baba anatuheshimisha sana. Tofauti ya umri wa padi mkongwe kuliko wote ambao ni Babu Louis na padi mwenye umri mdogo kuliko wote jimboni sasa hivi, tofauti ya umri wao ni miaka 76. Kuna mchakato nimefanya pale wa kitakwimu kuonyesha umri wetu wa kuzaliwa. Sijatumia umri wenu mababa mapadri kwa sababu tarehe ya kuzaliwa ni mojawapo ya kumbukumbu za siri za mtu. Ila nimetumia kitakwimu nikachakata juu ya tofauti ya umri wetu, na utaangalia kwa makundi ya miaka 10 10 ni wapi tupo. Lakini pia makundi hayo nimechakata kwenye makundi ya upadri, na pale kuna listi yote ya mapadri wa jimbo la Moshi na tarehe zetu za ordination. Kwa hiyo utakaa uulize tena swali kwamba fulani hivi kundi lake ni lipi, utakuwa nacho kila siku. Asanteni, karibuni tupate hicho kitabu, kitafika baadaye. Asanteni sana. Asante baba.